Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa amefungua michuano ya ligi ya soka ya kombe la Mbizi inayoendeshwa na wakala wa huduma za misitu TFS inayohudumia misitu ya Mbizi, ligi itakayoshirikisha jumla ya timu 10 kutoka katika vijiji vinavyozunguka msitu huo. Tupate taarifa kamili kutoka Rukwa.
Akitoa maelezo kwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga kabla ya mashindano hayo kuzinduliwa rasmi, meneja wa msitu wa Mbizi Mohamed Kiangi amesema timu zitakazoshiriki ligi hiyo zitawezeshwa vifaa vya michezo ili ziweze kushiriki kikamilifu katika mashindano bila kikwazo cha vifaa.
Kuanzisha timu za mpira wa miguu kwa kila mtaa au kijiji, ambapo jumla ya timu 9 ambazo leo ziko mbele yako zimepatiwa vifaa vya michezo ikiwa ni pamoja na jezi na mpira. Aidha, tumeandaa zawadi kwa washindi watatu, ambapo mshindi wa kwanza atapatiwa shilingi 400,000 pamoja na kikombe ambacho unakiona mbele yako, na mshindi wa pili atapatiwa shilingi 300,000, na mshindi wa pili atapatiwa 300,000, na mshindi wa tatu atapatiwa shilingi 250,000. Tatu, tumeweka mkakati wa kubaini watu wanaoingia kila siku katika eneo la hifadhi kwa kuweka kizuia ambacho kila mtu anatakiwa kujisajili anapoingia na kutoka na kujua kuwa anaingia kwa madhumuni gani.
Akizindua ligi hiyo yenye lengo la kuhamasisha jamii inayozunguka msitu wa Mbizi kuulinda, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Alfani Haule ameutaka uongozi wa shamba hilo la Mbizi kuyafanya mashindano hayo kuwa endelevu ili kudumisha mahusiano baina ya shamba na wanakijiji. Mratibu wa mashindano ya Mbizi Cup Godi Mwiga naye hakusita kusema neno.
Yasiye mwisho leo, si ndio? Mahusiano hayaishi leo, si ndio? Tunataka mwaka kesho tena tuendelee na mashindano ya nini? Ya mazingira. Mmeambiwa hapa mshindi wa kwanza atapewa shilingi ngapi? Na kombe, si ndio? Mshindi wa pili shilingi ngapi? Mshindi wa tatu shilingi ngapi? Lakini leo mmependeza. Hebu naomba hii timu ambayo
Vijana nawaomba tu kwamba hii ni fursa wanatakiwa waitumie vizuri, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wanacheza bila usimamizi, lakini kwa sasa kutakuwa na usimamizi, na pia mkuu wa wilaya ameagiza kwamba iundwe kombaini kwa ajili ya timu ya wilaya.
Kutoka Rukwa katika michezo, Wile Sumia, Channel 10.
Asante sana Wile Sumia kutoka huko.